Nilikuwa nagombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kawe katika uchaguzi ambao ndio kwanza umemalizika. Muda mfupi ujao, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni akiwakilisha tume ya uchaguzi atatoa taarifa kwa umma na hasa kwa wakazi wa jimbo la Kawe. Atamtaja Halima Mdee kuwa mshindi, maana tulikuwa ndani pamoja tukihesabu kura. Sasa utaona kwamba mimi nitaonyeshwa kama mshindi wa pili. Sina sababu ya kuendelea kusubiria. Kwa kifupi niseme sikubaliani na matokeo hayo ambayo yatatangazwa muda mfupi ujao. Kile kinachotokea ni kwamba kumekuwa na changamoto mbalimbali katika zoezi zima la upigaji kura, na niliandika barua ya kuomba zoezi la kuhesabu kura lifanyike upya. Amekataa jambo hilo. Inawezekana anazo taratibu za kisheria anazofuata, lakini na mimi nafahamu sheria inayonipa nafasi kama mgombea kuomba zoezi zima la kuhesabu kura lirudiwe. Sasa sijaridhika na utaratibu huo. Ninavyo baadhi ya vielelezo na baadhi ya taarifa zinazoonyesha kwamba kumekuwa na ukiukwaji wa utaratibu mzima wa upigaji kura na ukusanyaji wa kura katika jimbo letu. Kwa hiyo nilidhani ni nafasi mwafaka kwangu mimi kuomba utaratibu ufuatwe ili tupate mshindi sahihi na halali na wa haki kuliongoza jimbo letu.
Lakini mbona matokeo ya jimbo la Kawe yamechukua muda mrefu zaidi kutangazwa, na hizo unazosema wewe ni changamoto, nini hasa kimechangia unavyofikiri? Na katika hizo taarifa zako ulizonazo wewe, inakuwaje ukakubali? Kwa sababu wengine wakijua kwamba matokeo hayajawapendelea wao hukataa. Kwa nini sasa wewe unakubali kuongea na vyombo vya habari?
Kuongea na vyombo vya habari ni jambo moja, ndio natoa taarifa kwa umma na kwa wadau waweze kufahamu. Sijakubali matokeo. Sijakubaliana na matokeo ambayo yatatangazwa muda mfupi ujao. Ninachosema, siwezi kuzungumza kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ama uongozi mzima wa tume ya uchaguzi. Nachoweza kusema, na mimi nilikuwa nashangazwa na tukio hilo, upatikanaji wa taarifa zile, ukusanyaji wa makaratasi kutoka kwa wakala ambao ndio ulikuwa unatuthibitishia upatikanaji wa kura. Kumekuwa na changamoto hapa na pale, na sehemu nyingine ni hatua ambazo zinatia wasiwasi, lakini limemalizwa hilo zoezi kwa ugumu na nyingi zimeletwa leo, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo sikubaliani nayo, na pia lipo tukio la kukamatwa mmoja wa mtu ambaye alikuwa akivaa nguo uniform maalum ya watumishi wa tume, lakini ilifahamika kwamba huyu ni mmoja wa viongozi wa chama cha Chadema na alifikishwa kituo cha polisi siku chache zilizopita. Taarifa nilizonazo mpaka jana alikuwa pale. Sasa sijui kingine kinachoendelea, maana vyote hivi tungependa kuvifahamu tujue na nini alikutwa nacho, maana alikuwa na gari na inaonekana kulikuwa na maboksi na vifaa fulani fulani.
Huko ndani wewe umefahamu kwamba ni asilimia ngapi umepata ama idadi gani ya kura ulizopata mpaka hivi sasa, na misingi hasa ya kukataa ni ipi? Unadhani kuna kura zako bado hazijahesabiwa ama kuna kura ambazo si sahihi ameongezewa Mdee?
Kwa kiasi kikubwa ni kura kutokuwa sahihi, lakini na lenyewe nisingependa kuliongelea kwa undani sasa, maana ninapotoka hapa tunaenda kukaa na viongozi wa chama na wale wa kisheria ili tuone ni hatua gani zinazofuata tuweze kuchukua.
Asante sana na kila la heri.
Nashukuru sana, asante.